Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Katika mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhan, tukiendelea kupeana darsa mbalimbali za kuadhimisha na kuutukuza mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan na fadhila za Ramadhan na ahkam na sheria ya saum, jinsi ya kufunga na jinsi ya kufungulia na jinsi ya kuhifadhi saumu yetu. Tuko katika kipindi chetu cha Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Leo tutakuwa na darsa ya Zakatul Fitr. Zakatul Fitr ni sheria iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa sheria hii na ameshushiwa fardhi hii kwa Waislamu wote watakaoingia katika sharti ambazo tutaziongelea hapa leo katika darsa hii. Lakini tukienda kwa mpangilio mzuri kwa kuiongelea darsa Zakatul Fitr, leo tutaongelea hukumu ya Zakatul Fitr ni wajib bila ijma kwa mashekhe wote, maulama wote. Hakuna alosema kwa Zakatul Fitr ni sunna. Zakatul Fitr ni wajib kwa wale ambao tutawaongelea nani anawajibika kutoa Zakatul Fitr na nani hawajibiki kutoa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Saidna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitr, yani zakatul fitr, tuhratun lisaim wa tu'matun lilfuqara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameielezea zakatul fitr akasema Saidna Abbas, sadaqatul fitr tuhratun lisaim, inamtahirisha aliyofunga. Jua ndugu yangu Muislamu kuwa hii zakatul fitr Allah ameileta kwa maksad makubwa mawili. La kwanza, kumsafisha yule mfungaji katika mwezi ule wa Ramadhani mzima dhambi zake na yale aliyoyafanya na aloteleza baina yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama utakuwa umefunga mwezi mzima vizuri na ukaitimiza saumu yako sahihi, lakini katikati ya mwezi ule na ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna mambo uliteleza ukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukayafanya ambayo Allah aridhiki nayo, basi ile zakatul fitr ni tuhratul lisaim, inamsafisha aliyofunga Ramadhani yote minal laghwi warrafath, yale mambo machafu na mambo ya kipuuzi na mambo ambayo ya mchezo alo muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo madogo madogo yale Allah huyafuta mwisho wa Ramadhan, ile siku ya Eid, kwa kutoa zakatul fitr. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaqatul fitr au zakatul fitr tuhratan lisaim min al-laghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, na nilishe kwa maskini walfukara. Kwa hiyo maksadi ya pili ya zakatul fitr pia ni lishe, ni faida kwa yule aliyokuwa dhaifu hali katika maisha yake. Maskini siku ya Eid, wewe unafarajika na watoto wako na familia yako, basi ukatoa mchele wako kilo 2.5 ambayo tutakuja kuongelea kiwango cha kutoa, au ukatoa kilo 3 au ukatoa zaidi, basi yule atakayopokea itakuwa kwake ni lishe kwake na faraja na furaha, kwa sababu umemfurahisha, umemfariji katika siku ya Eid, siku ya sikukuu ambayo ilikuwa kwake ni dhiki. Kwa hiyo tuhratan lisaim min al-laghwi warrafath wa tu'matan lilfuqara walmasakin, na lishe kwa maskini na mafukara. Kwa hiyo maksad ya zakatul fitr mawili kwako wewe, inakusafisha dhambi zako na yale uliyofanya na yale ulioteleza baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala uliomkosea, Allah atakusafisha dhambi zako zote katika mwezi uliofanya Ramadhan. La pili, unamsaidia maskini na fakiri. Kwa hiyo chunga ndugu yangu Muislam muumin, usiache kutoa zakatul fitr. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman addaha kabla salati fahiya zakatul maqbula, mwenye kuitoa ile zakatul fitr kabla ya swala ya Eid, asubuhi kabla ajaenda kuswali, au usiku, kesho Eid ndio swala ya Eid, leo usiku akatoa, basi ni zakatul maqbula, itakuwa ni zaka iliyokuwa imekubalika. Waman addaha baada salat fahiya sadaqatu min sadaqat, na mwenye kutoa baada ya salatul Eid akatoa zaka akawa amechelewa kuitoa zakatul fitri, itakuwa ni sadaka katika sadakati, utapata thawabu, lakini haingii katika fadhila za ile zakatul fitr aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakuja kuiongelea nyakati tano za kutoa zakatul fitr. Wakati gani ni wajib, wakati gani ni sunna, wakati gani ni makruh kutoa, wakati gani ni haram kuchelewesha kutoa zakatul fitri. Tutakuja kuingia katika darasa hiyo. Kwa hiyo hadithi hii ikaelezea umuhimu wa zakatul fitr, kuwa inasafisha dhambi zako, na cha pili ni lishe kwa wale maskini na mafukara, na utoaji mwenye kutoa kabla ya swala basi itakuwa ni sadaka makbula, na mwenye kutoa baada ya swala itakuwa ni katika sadaqati min sadaqat. Kwa hiyo rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wal Hakim. Hii hadithi zimepokelewa na mabwana hao wakubwa. Tukiingia katika nyakati za utoaji zakatul fitr. Nyakati ziko tano. Aukati ikhraji zakatul fitr khamsatu. Nyakati za kutoa zakatul fitr ziko tano. Ya kwanza, waktul wujub, wakati wa lazima. Yani wakati gani sasa wewe ni lazima utoe zakatul fitr? Wakati wa lazima biidraki juzun min Ramadhan wa juzun min Shawwal, udiriki upande katika Ramadhani na ukadiriki sehemu katika Shawwal. Shawwal ni baada ya Ramadhani. Leo tumeuona mwezi, kesho Idi, basi usiku huu ushaingia usiku wa Shawwal, mwezi wa Shawwal. Tuko Shaaban, Ramadhan, baada ya Ramadhan mwezi wa Shawwal. Ile siku ya Idi ile tunayokula Idi unakuwa ni mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo wajib unawajibika wewe kutoa sasa zakatul fitr, na inakuwa katika shingo yako, manake ni lazima utoe. Na wale ambao tutakuja kuongelea nani wanalazimika kutoa ni kuingia Shawwal. Kukiingia tu Shawwal umewajibika kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo yule aliyodiriki upande katika Ramadhan akadiriki upande katika mwezi wa Shawwal anawajibika kutoa zakatul fitr. Mfano, jua limezama, nishafungulia somo yangu Ramadhani ya mwisho, mwezi ukaonekana. Mwezi ukionekana tu kwa kesho tunakula Idi, basi tayari mwezi wa Shawwal ushaingia. Mimi sasa nawajibika kutoa zakatul fitr. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa hai katika mwezi wa Ramadhan mpaka nimefungulia na nimeuona na mwezi na niko hai katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya yule mtu akafa, atatolewa zakatul fitr kwa sababu alidiriki Ramadhan na akadiriki Shawwal. Tuwe makini ndugu zangu watazamaji. Mfano, mtoto kazaliwa kabla ya kuzama jua kwa dakika 10, jua likazama, akaishi tena baada ya kuzama jua, tunamwambia tayari ameingia katika mwezi wa Shawwal usiku, kwa sababu kesho ndo Idi, huu mwezi ushaingia Shawwal. Tunamwambia mtoto huyu anawajibishwa baba yake au wali wake amtolee zakatul fitr, kwa sababu amezaliwa ndani ya Ramadhan na bado aliishi nje ya Ramadhan katika mwezi wa Shawwal. Haya, yupi ambaye hawajibishwi sasa? Ni yule ambaye hakudiriki katika upande imma wa Ramadhan au wa Shawwal. Mfano, kazaliwa mtoto katika Ramadhani, dakika 10 jua limezama, hali ya kuwa amezaliwa katika upande wa Ramadhani. Jua linazama tu, kabla jua kuzama mtoto anafariki. Tunamwambia huyu mtoto hawajibishwi mzazi wake kumtolea zakatul fitr kwa sababu hakudiriki sehemu katika mwezi wa Shawwal. Huyu mtoto kazaliwa upande wa Ramadhan, jua linataka kuzama, halijamalizika kuzama, amefariki mtoto huyu. Yani mfano sasa hivi tunafata adhana, mtoto kazaliwa kabla adhana kwa dakika 10, adhana haijaadhiniwa, mtoto yule amefariki. Tunamwambia mzazi wake huyu hawajibishwi kutolewa zakatul fitri kwa sababu hajadiriki upande katika Ramadhan wala hajadiriki upande katika Shawwal. Kadiriki upande wa Ramadhan, alikuwa hai kazaliwa, lakini jua limezama, Hayupo hai, ameshafariki, huyu hawajibishwi baba yake au mzazi yake kumtolea zakatul fitr. Mfano mwingine, amezaliwa mtoto baada ya jua kuzama. Allahu akbar, Allahu akbar, magharibi ndo siku ya mwisho watu wanafungulia saumu zao Ramadhan, jua lishazama, adhana imeadhiniwa, anazaliwa mtoto. Tunamwambia huyu mtoto hawajibishwi mzazi wake kumtolea zakatul fitr, sababu hakudiriki sehemu katika Ramadhan. Kwa hiyo wajibu wa kumtolea mtu au yeye akajitolea, awe ameishi upande katika Ramadhan na ameishi upande katika Shawwal, atawajibika kutoa zakatul fitr kwa sharti ambazo tutazokuja. Nani anawajibika tena, anapaswa atoe zakatul fitr, tutakuja kuongelea. Lakini sasa ukishakuwa na uwezo na zile sharti tutazokusema zitakuwa zimetimia, lazima hii liangaliwe. Mfano mwingine, mtu alikuwa anaumwa kabla kuzama jua au kabla adhana kuadhiniwa ya magharibi, siku ya mwisho ile ya Ramadhan, amefariki. Tutasema mtu huyu hawajibishwi kutolewa zakatul fitri yake kwa sababu hakuishi upande katika Shawwal. Alikuwa anaumwa au ghafla imetokea mauti, bado adhana haijaadhiniwa ya magharibi, jua alikuwa lijazama. Kwa hiyo ina maana amediriki Ramadhani lakini hakudiriki upande wa Shawwal. Kwa hiyo hawajibishwi kutolewa zakatul fitr. Hili ndio katika hayo. Au ameishi katika Ramadhani, baada tu ya Ramadhani kutoka ile usiku na jua limezama na adhana ikaadhiniwa, Ramadhani ya mwisho na saumu ya mwisho akafariki, tutasema huyu amediriki Ramadhan, na wakati adhana imeadhiniwa aliishi robo saa, nusu saa, tayari amediriki upande katika Shawwal. Hata kama amekufa atatolewa katika mali yake zakatul fitr. Kwa hiyo hiyo ndio yule ambaye anawajibika sasa kutoa zakatul fitr ni yule ambaye amediriki upande katika Ramadhan na akadiriki pia kuishi sehemu katika Shawwal. Kwa hiyo mfano wake ni mtoto, mfano wake ni mtu kufa, akafa labda kabla Shawwal kuingia ile magharibi, jua halijazama, yakishafariki, huyo hawajibishwi kutoa zakatul fitr. Lakini akifa baada ya jua kuzama, tutamwambia huyo amediriki Ramadhan na amediriki Shawwal. Na mtoto hali kadhalika. Lakini mtoto akizaliwa sasa baada ya Ramadhan, pia tulisema kwa huyu hakudiriki upande wa Shawwal, kadiriki upande wa Shawwal, hakudiriki upande wa Ramadhan. Haya, tofauti nyingine ya mtoto kuzaliwa, kazaliwa kabla jua kuzama kwa nusu saa akafariki, pia tutasema huyo hawajibishwi kutoa zakatul fitr kwa sababu hakudiriki upande wa Shawwal, hakudiriki upande wa Shawwal, amediriki Ramadhan. Nadhani tumefahamiana katika kipengele hiko. Na mfano mwingine wa mtoto pia aliozaliwa baada ya jua kuzama, magharibi adhana inaadhiniwa, ndo mtoto anazaliwa. Tutaambia huyu amezaliwa baada ya jua kuzama, kwa hiyo amezaliwa akadiriki upande wa Shawwal, mwezi wa Shawwal, usiku ambao kesho ndo Eid. Kwa hiyo wakati wa Ramadhani hakuwepo mtoto, tutamwambia huyu hawajibishwi kutolewa zakatul fitri kwa sababu ameishi sehemu ya Shawwal, ndo alikuwa hai na kazaliwa. Ama Ramadhani huyu alikuwa bado hayupo duniani. Kwa hiyo wakati wa lazima ni ule ambao aliodiriki upande katika Ramadhan na sehemu ya maisha yake katika Shawwal. Wakati wa fadhila kutoa, wakati wa fadhila ni ile yaumul Eid baada tulul fajr kabla salati al-Eid. Huu ni wakati wa fadhila, ndio sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa zakatul fitri baada ya alfajr. Leo ndo Eid, asubuhi tumeamka salama, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akishaswali salatul fajr, sunna anafungulia tende, alafu anatoka kutoa zakatul fitr kabla ya swala Eid. Na ndio maana ikawa sunna misikitini kuichelewesha kidogo salatul Eid kusudi watu wapate kutoa zakatul fitr. Haipendezi maimamu au waratibu wa msikiti wakaiswali swala ya Eid al-Fitr au Eid hii ya Ramadhan mapema, kwa sababu watu wengi wanakuwa wameghafilika na zakatul fitr, watu wengi wanakuwa hawajajipanga. Kwa hiyo ule muda ndio muda wa kutoa. Kwa hiyo pia wakumbushwe misikitini Watu kutoa zakatul fitr kabla ya kusimama swala. Kukisimama swala tu, ile zakatul fitr itakuwa haingii katika fadhila zakatul fitr, itakuwa ni sadaka katika sadakat kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Kwa hiyo wakati wa fadhila, wakati wa pili huo katika nyakati za kutoa zakatul fitr ni wakati wa fadhila, wakati wa sunna, ni baada ya salatul fajr na kabla ya swala ya Eid. Ukitoa wakati ule unapata thawabu nyingi na ni sunna, lakini vizuri ujiandae tu kutoa kabla au usiku wake, kwa sababu ukisubiri kipindi kile pengine utakosa wa kumpa anaostahiki kupewa zakatul fitr, fakir au maskini. Kwa hiyo unaweza ukaisababishia zaka yako ikachelewa, ukaitoa baada ya swala, utakuwa imekuwa ni sadaka katika sadakat. Kwa ni vizuri kama unaona hutopata maskini wa kumpa hiyo baada ya alfajiri na kabla ya swala Eid, kipindi hiki ni kifupi, na wewe uko katika kujiandaa na kutafuta kanzu mpya na kanzu nzuri na kujiandaa na manukato na usafi kwa ajili ya kwenda kuswali salatul Eid. Kwa hiyo ni vizuri utoe usiku wake au kabla siku moja mbili huo ushatoa zakatul fitr. Lakini tukiingia katika wakati mwingine pia, waktul karaha, wakati wa makruh, yani maana yake hupati thawabu wala hupati dhambi ukiacha. Makruh ni kuichelewesha mpaka baada ya salatul Eid. Watu washaswali salatul Eid, akaichelewesha kutoa zaka, akatoa zakatul fitr baada ya swala Eid, huu ni makruh mpaka magharibi ya siku ile Eid. Kipindi kile akitoa ni makruh, hatopata dhambi, lakini hatopata thawabu ya zakatul fitr. Na wakati alhurma, wakati wa haramu ni yule ambao kuichelewesha mpaka siku ya pili ya Eid. Leo Eid nzima hii, siku nzima Eid hakutoa zakatul fitr, akaichelewesha mpaka baada ya siku ya pili, ile ni haramu kuichelewesha ila kwa dharura. Ima ya kwanza kwa udhur, amechelewesha kwa udhur, pengine hana, alikuwa anayo mali lakini wakati ule hakuishika mkononi, anaisubiri ije katika mji mwingine, kuna mtu anamletea. Kwa hiyo akaichelewesha, hana ya kutoa, lakini anayo mali yake iko sehemu. Kwa yule ataisubiri ile mali yake mpaka siku ya pili atatoa zakatul fitr. Haukakosa mustahiki wa kumpa zakatul fitr. Watu wote matajiri, mji huu watu wote wana uwezo, basi huyu anaruhusiwa kisheria aicheleweshe zakatul fitr mpaka siku ya pili kwa kusubiri maskini na mafakiri waje katika mji ule. Hata zamani ilikuwa ikitokea maskini na mafakiri hawapo baadhi ya miji. Kwa hiyo wale katika mji ule wa matajiri wanasubiri maskini na mafakiri, wakishakula Eid siku yao ile Eid majumbani mwao katika miji yao, wanakuja katika ule mji wa matajiri kupokea zakatul fitr zao. Kuchelewesha kwa udhuru huu kutakuwa sahihi na hatopata dhambi. Ama anayo zakatul fitr na uwezo anao, hakutoa siku ile Eid kabla ya swala, huyu atapata dhambi akitoa baada ya siku ya Eid ya pili, itakuwa ni haram kwa sababu kaichelewesha bila udhur, bila dharura. Dharura tumeisoma kuwa kakosa wa kuwapa. Kuna miji leo, kuna miji ukiangalia mfano wa Bahrain na Kuwait na sehemu nyingi tu unakosa maskini. Mtu anaweza akatoka nje, anaotaka kumpa naye ana gari zuri la mamilioni ya pesa, ana nyumba nzuri. Sasa huyu sio fakiri wala maskini, anakosa wa kumpa. Na ndio maana miji mingine zinakusanywa zile kabla, wanazichukua wanazipeleka kwa wale wenye kustahiki. Lakini huyu pengine kakosa kukusanyiwa zakatul fitri yake, kwa hiyo atasubiri mpaka siku ya pili aipeleke sehemu husika. Kwa hiyo sheria ikasema hiyo. Au unamsubiri wa karibu katika ndugu, hiyo pia sheria imeruhusu. Mimi nina zakatul fitri yangu, lakini nina ndugu yangu mimi mzazi ana shida, anatoka kijijini, kesho ndo ataingia. Unaruhusiwa kuichelewesha zakatul fitri kwa ajili ya kumpa ndugu yako wa karibu wa damu. Huyo ni haki kumpa, kwa sababu sila na kuunga undugu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana. Huo ni wakati wa haram kuichelewesha mpaka siku ya pili ya Eid, ila kwa dharura ambazo tumeziongelea. Na hizo ndo nyakati ambazo kutoa zakatul fitr unaruhusiwa. Lakini kuna wakati ambao wa mwisho unaitwa waktul jawaz, wakati sasa wa kujuzu. Hapa tuwe makini ndugu zangu watazamaji, Wakati wa kujuzu kutoa zakatul fitr. Wakati gani unajuzu kutoa zakatul fitr? Min awwal Ramadhan, siku ya kwanza tu bidukhuli Ramadhan, kwa kuingia Ramadhan unaweza ukatoa zakatul fitr. Leo Shaabani ya mwisho mathalan, kesho ndo tunaanza kufunga, mwezi tumeuona, na kesho bismillah somo ya kwanza. Unasema bwana, uko mbele, mimi sijui hali itakuwaje, na nina familia, watoto wengi na mke wangu. Anakusanya zakatul fitr, anazitoa mwanzo wa Ramadhan. Ukitaka Ramadhani ya pili, ukitaka ya tatu, ukitaka kumi la pili, almuhimu Ramadhani ikiingia mpaka mwisho wa Ramadhan unaitwa waktul jawaz, wakati wa kujuzu kutoa zakatul fitr. Na hili linawasahilishia na kuwafanyia wepesi watu wengi wenye majukumu ya watu wengi kuwatolea zakatul fitr, kwa sababu tutakuja kuongelea mbele nani na nani unawajibika kumtolea zakatul fitr. Kwa kuna mtu anakuwa na watu wengi anashindwa kumudu, na pengine uwezo anao mpaka uko mwisho wa Ramadhani, lakini sasa kujipanga, kuandaa, anaandaa mapema, anaweza akatoa toka mwanzo wa Ramadhani, lakini sharti yake moja tu, huu takdimu zaka, kuitanguliza zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani au katikati ya Ramadhani, sharti yake moja, ile siku ambayo ya usiku, kesho ndo Eid, jua limezama na kesho tunakula Eid, sharti yake kuwa lazima yule ulompa awe ni anastahiki. Mfano mimi mwanzo wa Ramadhani nimempa fulani, nimemtafuta mtu namjua fakiri maskini, nikampa. Sharti yake hii kuitanguliza zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani au katikati, kwa kule mwisho wa Ramadhani jua lishazama, kesho ndo Eid, yule mtu bado awe ni fakiri au maskini, kwa sababu hizi zaka unazozitanguliza zinakuja kukubalika na Allah anazipokea siku ya mwisho wa Ramadhani, ndo wakati ujubu tuliongelea usiku, kesho ndo Eid, ndo Allah anazikubali za Ramadhani. Nani katoa? Abdul Hamid katoa, kampa fulani. Sawa, huyu fulani maskini wakati huu anaangaliwa. Kwa hiyo maulama wakasema sharti yake moja, yule ulompa awe bado anastahiki siku ya mwisho hiyo ya Ramadhani, kesho Eid. Ikiwa kashatajirika, ile zaka yako ulioitoa ghaira makbula, haitokuwa inasihi, kwa sababu itakuwa imeingia kwa mtu sasa maskini, tajiri ana uwezo. Kwa hilo pia litizame, kama huyu unaona Mwenyezi Mungu pengine litafika mpaka siku ya mwisho hatotajirika, mpe, lakini pia chunguza mwisho wa siku hiyo ya Ramadhan, huyu ulompa, je, hakutajirika? Kama katajirika na kapata uwezo na nini, basi huyu atakuwa sasa sio tena fakir na maskini, zaka yako itakuwa isihi, inabidi utoe tena. Hilo lazima ulitizame. Na utajiri hapa uangaliwi kuwa labda siku ile ya mwisho naye alipokea zaka nyingi akawa na magunia ya mchele au kilo 100, 200. La, utajiri unaongelewa ni ule utajiri endelevu, kwa mtu tayari ana mali yake, ana uwezo wa kwenda kukodisha nyumba, ana uwezo wa kwenda hospitali, ana uwezo wa kulisha watoto, anaweza kusomesha watoto. Huu ndo utajiri unaongelewa. Na maskini na mafakiri, maulama wamewachambua na kuelezea kuwa maskini ni yule ambaye kipato chake anachopata hakimtoshelezi kwa mahitaji yake ambayo anahitaji ya dharura. Mathalan, yeye anahitaji shilingi 10,000 kila siku. Huyu ndo maskini. Maskini ni yule anayehitaji 10,000 kila siku, lakini hapati ila nusu ya ile 10,000, haifiki 10,000. Yani yeye atapata labda 8,000, anapata 9,000, anapata 6,000. Huyu ndo maskini. Anapata ima nusu 5,000 au 6,000 au 7,000 8,000 9,000. Huyu anaitwa maskini. Hakidhi mahitaji yake yote kamili anayohitaji. Huyu maskini anahitaji 10,000 kila siku mathalan, lakini anapata chini ya 10,000 na juu ya nusu, anapata 5,000, anapata 6,000. Hatimizi mahitaji yake yale anayohitaji ya dharura. Fakiri, tofauti baina maskini na fakiri katika sheria ya Kiislamu. Fakiri ni zaidi, umaskini wake fakiri ni zaidi ya maskini. Maskini kidogo ana uwezo kuliko fakiri. Fakiri ni yule ambaye anahitaji 10,000 yeye, lakini anapata chini ya nusu ya 10,000. Yani maana yake anahitaji 10,000 lakini anapata 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, hafiki hata nusu ya ile 5,000. Huyu anaitwa fakir. Yeye anahitaji 10,000 lakini anapata chini ya nusu 10,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000. Huyu anaitwa fakir. Yani hata ile nusu ya 10,000 ile 5,000 pia hapati. Huyu anaitwa fakir. Kwa hiyo ukimwona mtu Katika mazingira na haswa katika miji yetu hii utakuta watu hawa wengi sana. Ukitoka tu nje mlangoni tayari ushampata fakiri na maskini. Jitahidi zakatul fitri yako ifike kwa yule mtu mustahik. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas na aturuzuku nia njema katika kutoa zakatul fitri na katika kutimiza mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.